Mpenzi mtazamaji wa Tunza Jikoni, leo tutapika potato chipotle ama chipotle utakapopenda utakapoiita, lakini unaweza pia ukasema viazi vya nazi vyenye kuku ndani yake.
Chipotle.
Vyote ni sawa, hujakosea kokote. Hapa mezani tuna nyama ya aina ya minofu ya kuku, tuna vitunguu, tuna viazi tayari ni viazi vya kuku, si ndio?
Yeah.
Tuna nazi, tuna zile pale ni cheese ambayo ni za aina mbili ya cheese, kama ushasikiaga cheddar na mozzarella. Unajua siku hizi Tanzania nako tumeendelea kwenye haya mambo.
Cheddar cheese. Yeah.
Hapa tuna oyster sauce, pale tuna soya sauce. Ushakuzisikiaga?
Yeah.
Yeah, hapa tuna paprika. Unavyoona hii ni nini?
Hiyo. Hivi unga ni unga hiyo ni binzari au ni?
Hapa ni curry powder.
Ah, curry powder.
Curry powder ni kiungo ambacho geto lolote la mkaka utakuta curry powder pale.
Mimi napikaga chai sana sana na ugali. Sasa curry powder ukiweka kwenye ugali nani dagaa sana sana.
Kwa subiri kwanza. Ugali tunakula na nini? Dagaa, dagaa tu ndimu pale na pilipili nini tumemaliza.
Yeah, nyanya kidogo, yeah.
Sasa leo tuna curry powder hapa ndani. Yaani leo najua ile pishi ukitoka hapa utaenda kumpikia.
Okay.
Umeoa kwanza?
Hapana, bado sana.
Una mchumba? Una mchumba?
Wapo.
Wanakutizama hapo, ukiwakana tu umeisha.
Wapo.
Tutaanza kwa kuvaa gloves.
Hii nini?
Oh, okay. Hapa tuna hivi vidonge vya ladha. Vidonge vya supu au wengine wanaita. Hapa hii tuna parsley, ingawa majani yake yamekaa kama vitu fulani fulani hivi.
Yeah.
Ndio maana unaona uulize.
Mambo ya
Hapa tuna chumvi, hapa tuna pilipili manga, hapa ni vitunguu saumu.
Okay.
Then hapa tutakuwa tuna siagi, hii ni sweet chili, kiungo fulani kitamu cha sukari. Wengi wa watazamaji wa Tunza Jikoni watakuwa washanizoea kwa kutumia sweet chili na oyster kwa sababu ni viungo ambavyo navipendaga sana wakati napika. Hapa tuna yogurt na hapa tuna ndimu. Lakini sasa mimi nitataka leo utumenyee vitunguu na utuambie kwa nini wanaume wengi hawapendi kumenya vitunguu.
Sawa.
Wakati tunamenya vitunguu mimi nitaendelea na kuanza kukaanga viazi vyangu.
Tunavaa hizi.
Tuvae tu. Kwa nini wanaume wengi hawapendi kukaanga vitunguu?
Hizi kama kwa sababu ukimenya lazima utoe machozi.
I mean kumenya.
Afu wanaume wengi tunajikuta ma gangster ni mwanaume unaliaje?
Hatutaki kulia.
Kwa hiyo mambo ya hisia hisia hatutaki.
Kabisa? Kwa nini sasa? Kwani vitunguu lazima vikulete hisia au mnahisi kwamba mkimenya italeta hisia?
Yaani vitu yaani hatutaki kuonekana soft. Ukilia si unaonekana soft.
Okay. Hapa hivi viazi vyetu tutaviwekea chumvi, alafu tutakwenda kuweka hii parsley, yale majani ambayo umeona kama vile ni majani fulani fulani.
Yeah, kama chuga chuga wanaelewa sana hivyo vitu.
Alafu hapa tutakwenda kuweka hivi.
Tofauti ya hizi gloves na zile nyeupe ni nini?
Zile nyeupe naona zimewekewa kabisa na ma medication. Kuna vaunga unga fulani hivi ukivua kama ushakuviona,
Yeah. Ukienda hospitali ukaona daktari wako anafanya hivi.
ujue umeisha, sindano la kuja au chochote kile.
Imeisha hiyo.
Kwanza hongera sana kwa hatua unazopiga kila siku, unazidi kupanda, na ni kitu ambacho tunapenda sana kukiona kwa watu wengi wale ambao wanajishughulisha na chochote kile.
Asante sana.
Nataka tujue historia yako kiufupi,
Ya msosi au ya kwangu binafsi?
ya kwako binafsi, kwa sababu tuko hapa kupika pamoja na kujua wewe ni nani pia.
Okay, mimi kwanza kabisa ndio nikate.
Huko tunaendelea na
Hapo sasa muda wa kujiaibisha. Mamangu, chochote unachokiona hapa sio kwamba umekosea kwenye maisha yangu, hapana. Ni mimi tu niliamua kutokuwa vizuri kwenye engo hii.
Kutokuwa vizuri kwenye hiyo engo.
Yeah, umenilea vizuri sana. So mimi nimezaliwa 98, tarehe 25 mwezi wa kwanza.
Okay.
Na miaka 26. Familia yetu tupo watatu. Mimi wa pili. Na kakangu na mdogo wangu wa kike.
Okay.
Nimesoma soma kidogo. Na ni engineer yani.
Oh, professionalism yetu.
Sema sijai, yeah, degree kabisa. Sema sijai kufanya kazi. Mimi ni mchekeshaji, nimeamua kujiingiza kwenye vituko vituko.
Kwa nini uliamua kujiingiza huko? Ni kitu ambacho kilikuinspire kwa mtu ama uliona mwenyewe una kipaji cha kuweza, kwa sababu kuchekesha mtu nako ni kipaji kizito?
Yeah, ni roho ngumu inahitajika pia. Nilijiona na uwezo huo. Kwa sababu hata mwili wangu unaakisi.
Unaruhusu kucheka cheka?
Mtu akiona mifupa hii. Ndio maana hata nilivyopewa fursa ya kuja hapa nilisema yes, nahitaji msosi.
Okay.
Kwa hiyo kwanza nashukuru sana kwa hii fursa.
Karibu tena. Mimi naona tukimaliza hapa tuandae session nyingine tena kama hii, si ndio?
Ni kweli eh?
Tupike ugali dagaa kabisa.
Yeah, kabisa. Hiyo nitapika mimi sana sana. Kwa sasa kwenye kukata hapa, unataka ukate kwa style vyovyote?
Haya, ehe. Vyovyote tu kama vitunguu vinavyokatwa vya kawaida. Leo tunaona chef anakataje vitunguu vyetu.
Mimi naomba nikate hivi kwanza. Naona nikate katikati kwanza, alafu nianze kupiga.
Kwenye sehemu nyingi nakuona maswali ya hesabu yale ya 105 gawanya kwa 3 unatupa jibu. Ni kwa sababu ya engineering professionalism?
Hiyo jibu lake 35 kabla tujafika mbali.
Ni kwa sababu ya professionalism uliokuwa nayo ama ni sababu gani?
Nadhani ni Mungu. Kwa sababu kuna mainjinia wengi tu hawawezi kufanya hichi kitu.
Okay. Hawawezi hesabu.
Kwa hiyo ni Mungu, na pia nilikuwa napenda hicho kitu.
Oh, unapenda hesabu automatically.
Ya, napenda sana. Kwa hiyo nikajikuta tu.
Okay. Nyumbani kwenu ni wewe tu unaweza kufanya hizo hesabu ama kuna
Ya, sio nyumbani kwetu tu. Tangu nizaliwe wote nilokutana nao hamna ambaye ana uwezo huu.
Hesabu wanaweza? Maana huu ni uwezo wa kupekee, haujarithi.
Yeah. Hapana, hapana. Sema mzee wangu nasikia alikuwa vizuri sana kwenye hesabu.
Kwenye hesabu.
Ila kuzidisha sina uhakika.
Kuzidisha ndo hakujakaa vizuri.
Unajua kuzidisha ni special case unajua. Kuna mtu anajua differentiation, sijui ma integration.
Kwa subiri kwenye yale maswali yetu ya kuingia na calculator kwenye shule nini, yeye kwako ilikuwa ni?
Sasa ikihusisha kuzidisha na kugawanya, yani hiyo mimi ni dakika 0 tu. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili imeisha.
Okay. Na ni kitu ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Yeah, nakata vibaya. Unaniambia. Unajua nia tubadilike.
Okay. Na ukija kwenye upande mzima wa hii sanaa ulioingia ya kuchekesha, ni tukio gani ambalo lilitokea likakufanya uone kwamba mimi hichi kipaji ninacho, nataka niingie kwenye hii industry?
Ndio.
Sababu naamini hii ulioingia nayo ni industry nyingine tofauti kabisa na yeah.
Tofauti. Ni kweli. Kwanza kabisa mimi ni utotoni nilikuwa napenda sana kuwa star. Na nilikuwa najua nitakuja kuwa star kwenye muziki. Idol wangu kwenye entertainment alikuwa Lil Wayne.
Okay.
Si unamfahamu vizuri? Ila sasa nilipomaliza form 6 pale, nilikuwa na download movie ni past time kabla matokeo hayajatoka. Nimedownload najua ni movie, kumbe ni show ya stand up bwana. Nikasema bando langu lishaenda, ngoja niangalie tu kilichomo.
So tutashare cutting board huku na mimi nikiandaa hii nyama.
Kuna ile unapigaga hivi ile ta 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 ta.
Nataka nikuonyeshe mfano. Ile unashika hivi.
Kwa kumbe nilikuwa napoteza muda.
Unakata. Ile unakata. Sasa ile ina namna yake ya kushika kisu. Hapa kidole kinakaa hapa, alafu hichi kinakaa hapa, hichi kinakaa hapa. Kwa hiyo itakupa balance na vidole vya huku unatakiwa kidogo ili usijikate.
Ni grip vizuri kabisa. Ni vitenge kidogo.
Unavifanya hivi, hivi vidole unaviweka hivi, hauviachii hivi. Ili usijikate
Vidole.
vidole.
Yeah, sasa nikaangalia ile show ilikuwa ya Eddie Murphy. Si unamfahamu Eddie Murphy? Haumfahamu? Ni comedian mmoja hivi mkubwa sana.
Mimi namjua kina Kevin Hart tu wale.
Hao wapya wapya.
Hivi inatosha tu.
Inatosha. Yeah. Kwa hiyo nimeangalia nikasema mbona naweza kufanya hichi kitu? Kwa sababu mimi shuleni nilikuwa backbencher, naongea ongea utumbo sana, afu mwili mdogo, masikio makubwa. Kwa hiyo nipo kama kituko fulani hivi.
Aha.
Sasa ndo nikaona naweza kufanya hicho kitu, nikaanza kuandika andika mwenyewe. Yeah.
Taratibu ukaanza. Na ni show gani yako ya kwanza ambayo umeifanya?
Okay, ya kwanza nilifanya punchline, kuna sehemu Masaki kule. Show ya Kiingereza. Mimi nimeanza kuchekesha Kiingereza kwanza.
Naomba tuchekeshe Kiingereza hapa mpaka nicheke.
Tuendelee, itakuja.
Tutacheka baadaye.
Itakuja. Itakuja.
Aha.
Yeah, nimeanza huko punchline Masaki huko nimepiga piga, baada ya miaka miwili ndo nikaja kwenye Kiswahili. Cheka tu pale. Ndo nipo hadi sasa napiga miguu yote miwili.
Hivi kwenye kuchekesha lazima uwe umejipanga ama inakuja tu kichwani kwamba?
Ni vizuri ukiwa umejipanga, afu ila vingine vinakuja pale pale. Kwa hiyo ulivyokuja navyo unasindikiza na vya pale pale, show inakuwa.
Ko unakaa kabisa unakuwa unaandika script.
Hii ni kazi, ni ajira. Lazima uandae vizuri.
Okay, maana najua kuchekesha mtu sio kitu kirahisi. Watu wana stress huko, mtu anawaza madeni nini.
Sio rahisi. Sio rahisi. Mtu akatumia message kuanzia leo mimi na wewe basi. Unajiuliza basi gani? Inabidi umchekeshe. Kwa hiyo
Changamoto ulizozipitia kwenye swala zima la uchekeshaji mpaka sasa hivi.
kwanza kuna muda sasa maisha yanakupitia magumu. Yaani hivi unakuwa unaviona kwenye TV tu, kwenye vipindi vya mapishi hivi vitu vitu hivi. Alafu unacheki wewe ni engineer, una bachelor degree yako, utafuta kazi, maisha magumu, una vichekesho tu ndani, msosi hauna.
Yeah. Una
Kwa hiyo unakuwa unawaza kwa nini hivi kweli mimi kweli kazi inanifaa? Kwa hiyo kujiuliza.
Unaona kama haikuingizii maslahi.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo inatokea. Hiyo ndo kubwa zaidi. Lakini vingine vingine hivi tunapambana nao. Walimwengu tunapambana nao.
Ishafika wakati ukasema kwamba mimi hapa sio kama nitaweza kuendelea na kuchekesha. Acha tu nirudi kwenye kutafuta ajira.
Hapana. Hapana. Ilifika kipindi nilisema ngoja nifanye nusu nusu. Huku natafuta ajira, huku nachekesha. Ila kuacha kuchekesha kabisa hapana. Sikuwahi kufikiria.
Na ajira ukafanikiwa kupata ukafanya.
Sikupata.
Nilitafuta moja sijui afu sikupeleka nadhani barua hiyo. Yani ilikuwa kama akili yangu muda mwingi na focus na comedy sana sana.
Kwa sasa hivi uko full time comedy.
Full time. Hadi extra time ni comedy tu.
Sasa hii tuhamishie tuweke hapa ili tutoe.
Tunahamishaje? Tunashika kawaida.
Unabeba tu eh.
Okay.
Kwa sababu uko full time comedy, yani ni okay, nataka nijue pia experience ya kwenda kuchekesha pale mbele za watu kwenye Cheka Tu and so.
Kabisa. Kwanza inabidi usiwe na aibu. Na mara nyingi aibu inakuja ukiwa hujajiandaa vizuri.
Okay.
Ukiwa na cha kuongea ya aibu inaondokaga kwa sababu unajua hapa naongea hivi na watacheka.
Hapa naenda kuongea hichi. Okay.
Ndio maana kuna rehearsals pia. Tuna test material, watu wanacheka. Una test kwa watu unaowajua.
Okay.
Yeah.
Sasa hapa tutaenda kuanza kuweka viungo kwenye hii nyama yetu ambayo tutaitumia kwenye hili pishi zima la
Chipotle.
chipotle. Kwanza kabisa tutaanza kwa kuweka hii sweet chili.
Hii sweet chili.
Ehe, unaona nakumbuka vizuri?
Nakumbuka.
Ehe, alafu tutakuja kuweka nini?
Hiyo nini kitunguu saumu.
Kitunguu saumu pamoja na pilipili manga.
Yeah. Hii nimesahau. Pilipili manga.
Ehe. Then baada ya hapa tutakwenda kuweka hii parsley.
Vidonge.
Na hivi vidonge unaweza ukavigrind hapa.
Okay. Una grind mwenye hivi hivi.
Hivi tu na vidole unafanya hivi. Baada ya kuweka hivi vidonge vyetu vya supu vizuri, tutakwenda kumalizia kuweka curry powder kidogo kwa sababu ya ladha na pamoja na paprika.
Curry powder. Okay. Paprika. Okay, hii ni paprika, hii ni parsley.
Alafu tutaweka hii parsley.
Parsley.
Ehe. Watazamaji wa Twende Jikoni leo muwe na daftari hapo kwa sababu tuko na mpishi. Ni basi tu ameingia kwenye comedy lakini kwenye mapishi humo naye kidogo.
Yeah, mimi mambo ya parsley, paprika, chili, sweet chili.
Hapa sweet chili.
Yeah.
Hapa tutaweka na oyster sauce kidogo, lakini kubwa lote la maadui tutaweka na yogurt.
Yogurt.
Yogurt itasaidia kukupa, tumeweka.
Soy sauce tumeweka.
Ehe, pamoja na oyster sauce.
Sawa sawa.
Ukifanya hivi inakuwa inakusaidia viungo vinaingia vizuri kwenye nyama yako. Kwa hiyo ukienda kupika hii nyama, unaweza tu ukashangaa ukaila hivyo hivyo bila, yaani ukafanya hicho chakula sio chakula, kikawa ni mboga, ukatafutia ugali pembeni.
Yeah.
Ehe, baada ya kufanya hivi tutaiacha iwe marinated vizuri kwa muda kiasi, alafu tutaendelea na hatua nyingine ya mapishi. Tukirudi kwako, unamzungumziaje mwanaume anayejua kupika sana?
Kwanza
Yaani yeye geto lake kwake anasukuma mpaka chapati.
uwaga kwenye mahusiano yao, uwaga wanafosi sana waje watembelewe yani. Njoo nione. Njoo nione. Anajua kabisa akifika pale, akishaonja ile kama ni tembele au nini, basi kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha. Njoo nione. Ya sisi wengine tukutane sehemu fulani. Unajua hauna cha kumuonyesha nyumbani.
Hauna cha kwenda kumuonyesha nyumbani, utampa vitu gani nyumbani?
Yeah. Kwa hiyo ina add sana value kwa mwanaume. Yeah, pia kuna kuumwa, mkeo ameumwa labda hivi.
Na sasa tunamzungumzia yule bachelor, yule ambaye
Bachelor. Sasa huyo ndio hiyo sifa yake kubwa, ana advantage kwenye swala zima la hilo hapo.
unaweza ukavua gloves. Kwamba yeye anakuwa tayari ameshajiwekea kwamba njoo nyumbani kwa sababu baini
Sema anakuwa baili hao. Akienda sema kaambiwa restaurant labda msosi 30,000.
sikia tu 30,000 yote.
Huu mimi sinapika mwenyewe 3,000 geto. Anakuwa baili sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo una wale ambao hawajui kupika unawashauri nao waanze kupika ama ushauri gani unawapa watoto wa kiume ambao?
Ni muhimu. Ni muhimu kujua kupika kwa sababu wanasema kitu kizuri ukikiandaa mwenyewe unakienjoy zaidi. Hata mimi jokes nikiandika mwenyewe nasema yes.
Hizi kweli nimeandika?
Nimeandika na ni za kwangu, zimetoka moyoni. Kwa na msosi ni hivyo hivyo. Alafu pia hata ukioa hivi, mkeo labda anaumwa au unamsurprise, ulimcheat labda, ana hasira, anarudi nyumbani
Unakuta tayari umesha dinner served, eh?
umemtengenezea safi kabisa, anakusamehe kidogo. Waga wasamehi sana kidogo. Asahau, hao wanawake wasahau.